Watatwilu lghurrat, na kurefusha ung'aavu wa uso, watahyil, na ung'aavu wa mikono na miguu. Maana pale iliposema sheria kwamba tuishie mahala hapo, basi wewe uzidishe ili liyatahaqqaq, ili kupata kuhakikisha. Walmuwalatu fi ghaslil a'dha'i, na kufululiza katika kule kuosha vidungo. Sunna kufululiza, lakini lighairi daimi alhadath, kwa yule asiyekuwa na hadathi ya kudumu. Ila dhul hadath, yule mwenye hadathi ya kudumu, la kwake sio sunna kufululiza, kwake ni wajibu kule kufululiza. Kwa maana mtu akiwa mzima anaweza akaosha uso akatembea kwa muda hata wa dakika 10, anatembea tu kama na miguu, kama kapanda gari au kafanya nini, akaenda kaosha mikono, akatembea tena kwa muda wa dakika 20 30, akaenda kapaka kichwa, akatembea tena kwa muda labda hata wa nusu saa nini, akamaliza na miguu, udhu wake umeswihi, ila kwa sharti tangu alipoanza kutawadha mpaka anamaliza kule kutawadha kwake hakijatokea kitu chochote kinachomtengua udhu, hapo udhu wake utakuwa umeswihi. Bihaithu, kwa hali ya kufululiza huko, la yajifu alawalu, hakitakauka kile kidungo cha kwanza, kabla shuru'i fi thani, kabla ya kuingia katika kidungo cha pili. Huko ndo kunaitwa kufululiza. Kufululiza ni kuosha kidungo cha kwanza kabla ya kukauka, ni kuosha kidungo cha pili kabla ya kukauka kile kidungo cha kwanza. Mfano, umeosha mkono wa kulia, kabla hujakauka mkono wa kulia unatakiwa uoshe mkono wa kulia, wa kushoto. Hapo ndo utaitwa umefululiza. Ila ukisha kukauka ukaosha mkono wa kushoto, udhu utaendelea kuendelea kuwapo, lakini fadhila za kufululiza utakuwa hujazipata. Wa an yaqula, na kunasuniwa kusema. Ama kwa baadhi ya vitabu vingine wameandika wayaqulu, na atasema baada alfaraghi minhu, baada ya kule kumaliza kutawadha, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, ashhadu, nakiri kwa ulimi na kujitakiri kwa moyo, alla ilaha, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu, hali ya kuwa peke yake, la sharika lahu, hali ya kuwa hana mshirika. Wa ashhadu, na nakiri kwa ulimi na kujitakiri kwa moyo, anna Muhammadan, kwamba bwana wetu Mtume Muhammad, abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Allahumma, e Mola haki we, ij'alni, na kuomba unifanye mimi, minatawabina, niwe ni miongoni mwa wale wenye kutubia. Waj'alni, na nakuomba unifanye mimi, minal mutatahirina, niwe ni miongoni mwa wenye kujitoharisha. Sio kujitoharisha katika mavazi tu, la, na katika nafsi pia. Waj'alni, na kuomba unifanye mimi, min ibadika salihin, niwe ni katika waja wako wema. Subhanaka Allahumma, umetakasika Mola wa haki, wa bihamdika, na kwa sifa zako umesifika. Ashhadu, nakiri kwa ulimi na kujitakiri kwa moyo, alla ilaha, kwamba hapana pasaye kuabudiwa kwa haki, illa anta, isipokuwa wewe.
Astaghfiruka, na kuomba msamaha, wa atubu ilaika, na ninatubia kwako. Sawa eh?